Bana, kana habari nzuri kuhusiana na mziki wa Bongo Flava ni kwamba orodha, jarida la African Fact Zone waga linatoa orodha ya wasanii wanaolipwa zaidi barani Afrika, na mara nyingine tumekuwa tukimuona Platinumz akiwa yuko pale akilipwa dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 250 za Kitanzania, lakini wasanii wanaoongoza ni wa Nigeria watatu, Burna Boy, Wizkid na Rema wakilipwa dola milioni 1 ambayo ni zaidi ya bilioni 250 za Kitanzania. Davido analipwa dola milioni 600 ambazo zaidi ya bilioni 1.2 zaidi. Sasa kitu kizuri kwenye Bongo Flava yetu ni kwamba wasanii wengine Alikiba, Harmonize na Rayvanny wameongezwa, ambapo Alikiba amewekwa kwamba Alikiba analipwa dola 50,000, hiyo ni dola ambayo zaidi ya milioni 100 za Kitanzania, huku Harmonize akilipwa dola 25,000 ambao ni zaidi ya milioni 50 za Kitanzania. Rayvanny analipwa dola 20,000 ambao ni zaidi ya milioni 40 za Kitanzania. Mimi nataja wasanii wa Kitanzania kwa sababu ndio wanawakilisha Afrika Mashariki na wanaongoza kwa kulipwa zaidi. Kwa hiyo washikaji zetu Alikiba, Harmonize na Rayvanny wameongezwa kwenye list. Na mimi najua Alikiba atapanda kwa sababu net worth yake imepanda baada ya kufungua media. Kwa hiyo Alikiba inawezekana akapanda akafika hata dola 60,000 mpaka 70 hata 80, kwa sababu net worth ya Alikiba sasa hivi sio kama zamani. Net worth ya Alikiba of course imepanda baada ya kufungua media. Media ukifungua wanaangalia vitu unavyomiliki, kwa hiyo net worth yako inapandishwa. Hata kwenye upande wa show pia unakuwa umepanda kidogo. Kwa hiyo Alikiba na uhakika atakuwa kapanda zaidi, anaweza kafika hata dola 90,000, 80,000 huko, au akafika hata 100,000 kama alivyo Platinumz. Kwa hiyo sharo sana kwa mziki wa Bongo Flava, unazidi kutuwakilisha vizuri kwa sababu wasanii wetu wanawekwa kwenye orodha kubwa sana. Hawa ni wasanii ambao wako barani Afrika na wanafanya vizuri Afrika. Sasa ukiangalia Tanzania kwenye hiyo orodha tuna wasanii watatu ambao wanalipwa zaidi. Hii ni kitu kizuri sana kwa mziki wetu wa Bongo Flava kwa ujumla. Hii Afrika Mashariki tunawakilisha Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, wote wanawakilishwa na Tanzania kwa sababu ndio na wasanii ambao wanalipwa zaidi. Mimi ni Elmando, Pablo Escobar. Ehe, tuendelea kupeana update mbalimbali kuhusiana na mambo ya kiburudani bwana. Yo, tia comment yako tuambie unahisi nani kakosekana au je, wanavyolipwa ni sawa? Na pia Rayvanny tusisahau kwamba net worth yake lazima itapanda. Tumeona tu anaoifanya kwenye mataifa mbalimbali na mikataba anayoingia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha au vitasababisha net worth ya Rayvanny kupanda kwa sababu ameshiriki, tumemwona ameenda kwenye vitu vingi sana, lakini pia tumeona kwenye weekend ya fashion ya Paris, lakini pia kuingia mkataba na kampuni ya perfume kutoka nchini Marekani. Net worth ya Rayvanny itazidi kupanda pia. Kwa hiyo baadhi kuna vitu ambavyo vinampandisha msanii. Yo, ndo hivyo ambavyo nimevitaja. Endelea kuwa nasi na tia comment yako tuambie una maoni gani.